Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana bilquran واصطفانا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ونور حياتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Sad 26, Ya Daudu, ya Daudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nasi bil haqq wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yadhilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawm alhisab. Khutba yangu ya leo kwenu ndugu zangu Waislamu itahusu aljahiliyata alula au aljahiliyata alqadima na aljahiliyatu athaniya au aljahiliyatu alhaditha. Aljahiliya, jahiliya ni maisha ambayo yalipita. Jahiliyatul ula, maisha yalipita kabla ya kuja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya nuzuli alwahyi. Watu walikuwa wakiishi maisha bila ya aya wala sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha hayo yakaitwa hayatul jahiliya alqadima, maisha ya zamani. Watu walikuwa wakiishi kwa kufuata nafsi zao, wakiishi vile maoni yao yalikuwa ndiyo yakiwaongoza. Aljahiliya.
Alula. Watu wameishi katika maisha haya, lakini baadaye akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa amebeba maelekezo kama haya yaliyoko katika surati Sad aya ya 26, Mwenyezi Mungu akimwambia Daudi. Qur'ani inasimulia maisha ya Mwenyezi Mungu na Daudi, Daudi mtume wake. Mwenyezi Mungu anamwambia Daudi, ya Daud, anamwita mtume wake Daudi, ewe Daudi, Daudi, inna ja'alnaka khalifa, sisi. Mwenyezi Mungu anatajalli, anaftakhir na uwezo wake, anajiita kwa jina la wengi, sisi ja'alnaka khalifatan, sisi tumekufanya wewe ndio kiongozi duniani, wewe ndio kiongozi. Khalifatan fil ard, tumekufanya kuwa ni kiongozi katika ardhi. Sasa kama ni kiongozi Daudi, fahkum baina nasi, hukumu kati ya watu, simamia hukumu baina ya watu, bilhaqi, kwa kuhukumu vile ilivyo. Wala tattabi'i lhawa, usiweke matakwa yako wewe ukaacha haki ukafuata nafsi yako inavyotaka, kwa ushemeji, kwa urafiki, kwa hongo na mengine. Daudi, acha, usifanye hivyo. Wala tattabi'i lhawa, usifuate unavyotaka wewe, hukumu zako zisisimame vile unavyotaka wewe. Fayudillaka an sabilillah, hayo matakwa yako, kuacha haki, kuacha haki Daudi, na ukafuata vile nafsi yako inataka, utakwenda nje, utakwenda nje kabisa na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa sio khalifa wa Mwenyezi Mungu, utakuwa ni khalifa wa nafsi yako. Mwenyezi Mungu amekutuma usimamie haki, uhukumu kwa uadilifu. Ukiacha njia hiyo, utakuwa unaitii nafsi yako na utakuwa unaiwakilisha nafsi yako badala ya Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yadhilluna an sabilillah, na hapana shaka hivyo ndivyo ilivyo, hapana shaka wale ambao wanaoiacha njia ya Mwenyezi Mungu, maelekezo ya Mwenyezi Mungu, mafunzo ya Mwenyezi Mungu, hukumu za Mwenyezi Mungu, lahum adhabun shadidun bima nasu, hao wana adhabu kali kwa kule kusahau, kwa kule kuacha aliyowaelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yangu ya leo ninawakumbusha ndugu zangu Waislamu wenzangu kwamba sasa hivi watu tumesahau mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika surati Al-Hashri anatukataza, wala takunu kalladhina nasullaha, msiwe kama wale waliosahau maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusahau, fa ansahum anfusahum, ikawa mrejesho wake ni kuzisahau nafsi zao.
Ni kujisahau wao wenyewe. Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul fasiqun, hao ndio wahuni. Hakuna wahuni zaidi ya hao walioacha mafunzo ya Mwenyezi Mungu wakafuata ya kwao, hao ni wahuni. Kwa hiyo ya Daud, ewe Daudi, wale ambao walioacha mafunzo ya Mwenyezi Mungu wana adhabu kali kwa kusahau walikokufanya. Na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuache kufuata nafsi zetu namna zinavyotaka. Mwenyezi Mungu anasema wala tattabi'il hawa. Aljahiliyatu thaniya, aljahiliyatu alhaditha, ujahili, ujinga wa kileo. Kuna ujinga wa kileo ambao pamoja na Qur'ani iko mikononi mwetu, pamoja na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayajua, pamoja na sunna. Watu wamepata shida kuziandika sunna ahadithu rasul, watu wamepata shida kuandika sira ya Mtume, lakini tumeamua kuishi maisha yetu tunavyotaka. Hatumfuati Mtume, hatumfuati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo dhulma zimejaa, na usimwambie mtu usidhulumu, usile haramu, usimnyongee mwenzako, usizini, usifiche haki, usifanye haya, usifanye haya. Baada tu ya ulichokisema, mtu huyo huyo anakuuliza, wewe unafanya? Je, wewe huzini? Wewe hudhulumu? Wewe hunyongei watu? Tunapita kipindi kigumu sana sana, kipindi ambacho watu hawaamrishiki, watu hawanasihiki. Kipindi hiki aljahiliyatu alhaditha, watu wanataka wewe ufuate kwanza ndio wafuate yeye. Huo ndio mtihani ambao tuko nao kwa sasa. Wala si vibaya anayeamrisha mema na yeye afanye, wala si vibaya, na ndivyo ilivyo. Ukiamrisha jema uonekane na wewe ukiyafanya. Lazima usimame na misingi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapo ndipo tulipofika. Kuna mafundisho ya Mwenyezi Mungu, lakini hatuko tayari kuyafuata. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqi fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Maadili yameporomoka, maadili yameporomoka. Nani alaumiwe? Ukiangalia safu ya viongozi, maadili yameporomoka. Ukiangalia safu ya wanaongozwa, maadili yameporomoka. Sasa nani alaumiwe?
Nani alaumiwe? Pamoja na yote, bado tuna wajibu wa kuambizana. Engo tuliyoko sasa hivi sio sahihi, tutapotea tu. Kama hatujapotea tutapotea, na kama tumepotea ni lazima tusimame imara, tuambizane hapa tulipo sipo. Awe kiongozi awe anayeongozwa, je, tuliposimama ni sawasawa? Na isiwe sababu kwamba eti tuko nje ya mstari tusiambizane. Hiyo si hoja. Huku tuliko siko tunakokwenda jamani. Sasa turudi. Halafu unasema twende tu, hata kama siko muda wa kuwa wewe, mbona tumepotea wote? Sisi na wewe tumepotea, tunakwenda Tanga lakini tuko Mkuranga. Twende tu mpaka tufike Mtwara, mpaka tufike Afrika ya Kusini, twende huko mbele ya baharini huko tukaendelee kuzama. Lakini huna haki ya kusema kwamba huku sio Tanga. Hiyo ndio jahiliyatul haditha, ndio aina fulani ya ujinga tuliokuwa nao sasa hivi, jahiliyatul haditha. Sasa tuamke, haki tumeiacha, maadili tumeyaacha. Hatuwezi kusimama kama hatuishi kwa maadili. Tuambizane, turudi kwa ngazi ya familia. Baba, simama imara, hata kama maovu yako mtoto wako anayejua, mwambie sasa wakati umefika mwanangu, tusimame sawa sawa. Mke wako anakujua vizuri, ifike wakati mzungumze kama familia. Mke wangu, hapa tulipo sipo, turudi katika mstari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wanaorudi katika mstari. Ukipotea haraka rudi, Mungu anakupokea. Ukipotea mchana, tangaza kurudi usiku, Mwenyezi Mungu anakupokea. Ukipotea usiku, Mwenyezi Mungu anakupokea mchana au asubuhi. Ni ujinga wa kiaina yake ukasema mimi nilishapotea usiku huu, basi asubuhi sitaki tena kurudi katika haki. Huo ni ujinga. Au kusema kwamba mbona Ngeruko anapotea, sasa na mimi nisipotee, kwa nini niendelee kupotea? Huo ni ujinga wa aina yake, ujinga mkubwa. Sasa hivi tunaona maisha ya kimitandao namna yalivyo, maisha ya hovyo. Badala ya mitandao kuja kutufanya tuendelee, badala ya mitandao kuitumia kwenye haki, lakini leo mitandao tunaitumia katika batili. Watu wako tayari kuongopa, watu wako tayari kusema wasioyajua. Mtu hajui hata anachokisema, lakini kwa kuwa nafsi yake inapenda, inatamani aseme, anasema hata asiyolijua. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika eneo baya sana katika maisha ya mwanadamu. Kuacha haki ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitafakari upya na huu ujinga wa kileo, ujinga wa kileo. Tunazo aya hatuzitumii, tunazo hadithi hatuzitaki, tunao wacha Mungu waliotangulia hatutaki kuwaiga.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nasi bil haqq wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudhilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawm al-hisab. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil aya wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirin, ya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa nura hayatina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'du. Watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, ifike mahala kila mmoja aiangalie nafsi yake, iangalie nafsi yako. Nafsi yako inafanya nini? Iko wapi? Badala ya kumwangalia mwingine, iangalie nafsi yako wewe mwenyewe kwanza kabisa, kwa ngazi zote. Iangalie nafsi yako kama wewe ambayo inaongoza mwili wako. Nafsi yako itasimama siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikijieleza pale itakapoulizwa. Iangalie nafsi yako, itathmini nafsi yako kama kiongozi katika familia yako. Lazima uangalie mwenendo na tabia ya familia yako. Kila unaporudi, kaa utafakari kuhusu familia yako, watoto wako, mwenendo wa mke wako. Kama ulikuwa ni mwanamke, angalia mwenendo wa mumeo, kaa naye kikao. Ujumbe wa leo katika Masjidi Muhammad Sadis, umefika wakati wa kujitathmini. Hasibu anfusakum, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kuna siku tutaulizwa, tutawekwa kiti moto baina yaday Allahi subhana kuhusu familia zetu. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ul. Hayo ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini aljahiliyat alhaditha, ujinga tulionao sasa hivi, tunaona kwamba hakuna kuulizwa. Atakuuliza nani? Hakuulizi mtu. Wewe ni ummati Muhammad, unasema hakuna wa kukuuliza kweli? Mtume anasema kullukum ra'in, kila mmoja ni mchunga, wa kullu ra'in mas'ul, na kila mchunga ataulizwa. Halafu wewe unayaacha mambo, hutaki kusimama, Unayaacha mambo yanakwenda, utaulizwa. Unapuuza mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapuuza. Kuna jahilia kama hiyo, na unajua kweli utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Utaulizwa mali yako umeipata wapi, utaulizwa maisha yako, utaulizwa ujana, utaulizwa kila kitu, utaulizwa katika maisha yako. Unapuuza kisa nini? Eti kwa sababu mbona mashehe wahuni? Waache, wataulizwa na wao mashehe wataulizwa, kila mmoja ataulizwa. Mbona kiongozi anakula haramu? Ndiyo, mwache ana nafasi yake, ataulizwa. Kama kiongozi ataulizwa. Mtume anasema huwa mas'ul, ataulizwa. Maindakshi dawa, wewe haikuhusu, angalia ya kwako. Kama utakavyoulizwa, utaulizwa kuhusu watoto wako, utaulizwa kuhusu familia yako, utaulizwa kuhusu mali yako, utaulizwa kila kitu, maisha yako uliyoishi utaulizwa. Halafu Mwenyezi Mungu akikuuliza unasema unaniuliza mbona Ngeruko alikuwa hivi? Aljahiliyat alhaditha, huu ndio ujinga tuliokuwa nao sasa. Ngeruko ataulizwa, ndio atawekwa kitimoto, na ikithibiti yatamkuta, atahukumiwa bil adli, atahukumiwa, haachwi eti kwa sababu Ngeruko. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, atakayetubu iko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenyewe anajua. Lakini isifike mahala mtu anajibu jibu maneno ya hovyo. Leo watu wameweka BAKWATA eti ndio kigezo cha kuhalalisha haramu, eti BAKWATA ndio kigezo cha watu kuishi maisha ya hovyo. Wao wenyewe BAKWATA mbona wako hivi? Wanaining'iniza BAKWATA. Lakini je, familia zenu zinakwendaje? Ziko vizuri? Mbali na taasisi ya BAKWATA, hizo taasisi zenu ambazo nyinyi mnaziamini na kuzikubali zinafanya haki? Mmomonyoko huu uliopo sasa hivi si wa kuonyeshwa mtu kidole. Huu ni mmomonyoko unatuhusu wote, na ndio maana kikaandikwa kitabu Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe? Nyinyi mnailaumu BAKWATA, sawa. Nafasi yenu iko wapi? Nafasi yenu iko wapi? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, kila mmoja ana nafasi yake, ataulizwa. Kwa hiyo jamii jamani, imeporomoka, imesawajika. Jamii iko hovyo sasa hivi, iko nje ya maadili, iko nje ya mstari. Sasa tusikae kunyoshiana vidole. Sasa ni wakati wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja alipo. Hii ndiyo nafasi ya kurudisha maadili, tuonyane, kila mmoja amuonye mwenzake, turudi kwenye mstari. Lakini sio eti mtasalimika kwa sababu mnasema BAKWATA wako hovyo. Hasha wakalla, mtayasema hayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda 'anil khulafa'il arba'ati al-kiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali bin Abi Talib wa ala baqiyati min al-ashrati al-kiram. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin واخذل الكفرة والمبتدعة وأعداء الدين، واختم لنا بخاتمة السعادة منك أجمعين، واختم لنا بخاتمة السعادة منك أجمعين.
واختم لنا بخاتمة السعادة منك أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.